Hapa kati hatujapata matokeo mazuri, lakini ndio mpira ulivyo. Tumejua ni sehemu gani tumekosea, lakini tumerudi tumejipanga na mwisho wa siku tumeweza kuwatuliza vijana. Lakini ukiangalia mechi pia ilikuwa na upinzani mkubwa, tumeweza kufunga goli ambao ukiangalia penalti ambayo wenzetu waliipata ni penalti fulani ambayo ilikuwa sio penalti halali, lakini mwisho wa siku tunasema tumewatuliza wachezaji na wachezaji wameweza kurudi mchezoni, tumeweza kusawazisha goli na tumeweza kupata goli la pili. Kwa hiyo moja kwa moja mimi niseme kwamba wachezaji wangu wanahitaji pongezi, na mwisho wa siku mechi tulihitaji kushinda ili tuweze kurudi kwenye mstari ambao tumejiwekea malengo ya kuhakikisha kwamba timu tunairudisha katika sehemu ambayo inastahili kuwepo.
Kwa namna trendi ilivyo kwa pointi 14 za leo, unaona kwamba malengo yako vile vile au kuna namna ambavyo unaweza ukajipanga kwa next season?
Malengo bado yako pale pale, kwa sababu ukiangalia walioproduce wako mbali sana, lakini ukiangalia kwamba tumewahi kupoteza mapema. Kwa hiyo ni vizuri tumejipanga mapema, tumejua ni sehemu gani tumekosea, lakini pia wachezaji wetu wamejua ni kitu gani wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo naamini kwamba kikubwa ni support ambayo tunatakiwa tuipate kwa mashabiki wetu, ili tuweze vijana waweze kuwa na imani na timu yao na waweze kupata nguvu ya mashabiki wao. Mimi naamini kwamba bado tuna nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu ndio bado mechi nyingi, lakini hizo mechi tunahitaji sasa zilizobakia tuweze tufanye vizuri ili tuweze kukaa kwenye mstari ambao tumejiwekea.
Nadhani wapi mlikosea kiufundi, pengine kwenye sehemu ya ndani ya uwanja
Kwa mchezo upi?
kwa mechi ambazo mlicheza?
Mechi nyingi kuna changamoto nyingi kama unavyojua, kwa sababu ukiangalia mechi kwa mfano tuliofungwa Mwanza ni mechi ambayo tulazimishwa kufungwa. Kwa hiyo unaona kwamba mimi nafikiri sasa kikubwa kila sehemu ifanye kazi yake ili kwamba mpira uweze kuchezwa kwa wazi, mwenye uwezo aweze kupata matokeo mazuri. Naamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, lakini yote kwa yote niseme nimewapongeza wachezaji wangu baada ya mchezo huu. Sasa tunajiandaa mchezo dhidi ya Koki katika uwanja huu. Mimi naamini kwamba mashabiki waje watupe support ili tuweze kufanya vizuri zaidi.